Huyu alikuwa hapa juu kapanda, yuko wapi? Huyu fundi kapotelea wapi? Huyo. Fundi, kazi umeanza lini?
Hapa mimi sikuwepo, nimeanza sasa hivi.
Yaani tu umeanza sasa hivi.
Eh,
Sawa.
Huyu ni fundi msaidizi, fundi mkuu mwenyewe hayupo.
Sasa fundi mkuu yupo, lakini maana huyu kaanza leo kama nilivyosema.
yupo.
Yaani unaona kabisa ni ya leo. Haya bwana fundi, kwa kuwa mkweli nakupongeza. Kukagua miundombinu ambayo inajengwa katika shule yenu, maboresho yanayofanyika katika shule yenu ambayo ni fedha nyingi sana serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan imewekeza hasa katika kuhakikisha mnakaa katika mazingira bora na mnasoma kwenye madarasa mazuri ambapo hayatowapa mawazo mengine zaidi ya kitabu tu na kusoma kwa kweli. Katika shule yenu hii mmepata madarasa mapya, mmepata vile vile na mabweni ambayo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta fedha hizo. Kwa hiyo tunakuja kuona fedha hizo, kazi ambayo imefanya na kazi ambayo inaendelea kufanyika. Lakini vile vile nimenong'onezwa hapa, mna bahati kubwa kwamba mbunge wa eneo hili ambaye pia ni kiongozi wa muhimili Dr. Tulia Ackson naye alisoma hapa hapa. Kwa hiyo jitihada za Mheshimiwa Rais za kutafuta fedha na kuhakikisha zinakuja, pia mbunge wenu amekuwa akizichochea zaidi ziweze kuja hapa. Sasa sijui kwa sababu alisoma hapa ama kwa sababu ni mbunge mzuri, lakini naamini vyote viwili, si ndio? Naamini ni vyote viwili, kwa maana anachochea maendeleo yaweze kufika katika jimbo lake. Mimi nachoweza kuwaasa tu ni jambo moja, someni kwa bidii. Kama mnavyofahamu hapa Tulia alisoma hapa, leo yeye ni spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si ndio? Na nyinyi someni kwa bidii. Hapa hapa kuna wabunge hata wa Chamwino walionyoosha mkono, huenda ndo watakuja kuturithi na waziri, kuna wakuu wa mikoa, kuna nani, wote wako hapa, si ndio? Kuna rais. Kwa hiyo ni kusoma kwa bidii na kuhakikisha muda wote mnajituma. Sawa jamani? Msijiingize kwenye magrupu grupu ya hovyo, makundi kundi ya hovyo. Nyinyi hapa mmekuja Loleza kwa ajili ya kusoma, someni kwa bidii. Na pia naambiwa hata mkuu wa shule hapa naye alipita hapa hapa, alisoma hapa. Kwa hiyo huenda kuna mwingine hapa atarudi naye kuwa mkuu wa shule hapa. Kwa hiyo mimi nilisema niwasalimie, nilitamani nijiunge na nyinyi kwenye chai, lakini tukawa bado tunaendelea na kazi, nikasema nitumie dakika kadhaa kuwasalimia na kuwaletea salamu nyingi sana za Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Anawapenda sana watoto wake, wajukuu zake, na anasema msome kwa bidii. Mimi kwa majina naitwa Deo Ndejembi, mbunge wa jimbo la Chamwino Dodoma na naibu waziri wa nchi katika ofisi ya Rais TAMISEMI. Leo nimekuja kuangalia ujenzi huu uliofanyika hapa katika shule ya msingi ya Benson Mpesya, ambapo fedha zaidi ya milioni 530 zimekuja hapa kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu upya. Nataka kusema jambo moja. Kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan ndiyo hii, inaonekana kwa macho. Kwa sababu leo hii katika taarifa aliyoitoa mwalimu hapa, wanafunzi jumla waliokuwepo sasa ni 700 na kitu. Shule hii imefunguliwa mwezi wa 8. Maana yake nyinyi nyote hapa na wengine walikuwa katika shule mama ya Lioto ambayo ilikuwa imezidiwa. Lakini kwa mapenzi yake ya dhati rais wetu na uongozi wake madhubuti alitafuta pesa, na ndiyo maana mnaona leo kuna wanafunzi 700 hapa. Sisi wasaidizi tunakuja kujionea fedha ilipopelekwa na Mheshimiwa Rais, ni kweli imefanya yale yaliyotakiwa kufanya. Na niseme kweli nimeridhika na niliyoyaona hapa. Fedha ya Dr. Samia Suluhu Hassan hapa haijachezewa katika shule hii ya Benson Mpesya msingi. Mimi nachotaka kuwaasa ni kwamba ili kuhakikisha fedha hizi zinazidi kwenda mbali, tutunze miundombinu hii ambayo ni fedha nyingi imeletwa, inatakiwa tuitunze Ili na vizazi vingine waje kukuta shule hii. Kama ambapo shule mama ya Liota imekaa miaka mingi, naamini na hapa mkitunza mazingira haya na miundombinu hii, shule hii itakaa muda mrefu. Mheshimiwa Rais wetu hajatoa pesa Mbeya tu hapa, mstahiki Meya. Niwaeleze, Mheshimiwa Rais kapeleka pesa katika kila halmashauri ya nchi yetu hii kwa ujenzi wa shule mpya za msingi pamoja na sekondari, mkiwemo nyinyi hapa. Lakini mnavutiwa zaidi maendeleo haya na fedha za Mheshimiwa Rais zinavutiwa zaidi kuja huku na mwakilishi wenu pale bungeni ambaye ni mbunge wenu Dr. Tulia Ackson. Kwa nyinyi wana Mbeya mna bahati, mbunge wenu ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Saa zingine huenda hamumuoni akisema, akiuliza maswali, ni kwa sababu yeye kama mkuu wa muhimili huwa anatuita ofisini kwake, anasema jamani, katika fedha za Dr. Samia alizozitoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye elimu, na mimi watu wangu kule Liota imezidiwa, naomba pesa ya shule. Na ndio maana mnaona maendeleo yanakuja hapa kwa yeye Dr. Tulia kuyavutia maendeleo yake kuja hapa katika jimbo lake. Kazi iliyobaki ni nyinyi kusoma kwa bidii. Msome kwa bidii, kesho maspika wengine watoke hapa katika shule hii ya Mpesi, wabunge wengine watoke hapa, wamo humu. Nikiangalia sura zenu naona kuna wabunge humu, kuna mawaziri humu, kuna viongozi, kuna meya humu. Lakini kikubwa ni jitumeni katika elimu yenu. Tunaelewana?
Mimi ombi langu ni moja. Mwalimu amesifiwa, amefanya kazi vizuri. Tumemsifia Mheshimiwa Rais kwa kutuletea fedha hizi. Tumemshukuru Mheshimiwa Waziri wetu, naibu waziri wetu ndugu Ndejembi kwa kuja kutukagua na kutuongezea kasi ya kufanya kazi. Naomba nitoe wajibu kwenu. Wajibu kwenu ni kusoma kwa bidii. Wajibu namba 2 kwenu ni kutunza majengo haya yaliyopatikana kwa gharama kubwa sana. Yatunzeni ili kutuheshimisha viongozi wenu, wazazi wenu na wale wakuu wetu wa nchi waliopambana kwa ajili ya kutuletea fedha hizi. Naomba muendelee kuwa smart kama mlivyo. Hongereni sana. Asante sana.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kutupa uhai na uzima kukutana muda huu kwa ajili ya jambo hili muhimu. Lakini pili, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo amekuwa anaifanya hasa katika jiji letu la Mbeya. Pamoja na kwamba mheshimiwa anaifanya kazi nchi nzima, lakini sisi wana Mbeya tumependelewa. Nyinyi wana Ilomba mmependelewa. Mheshimiwa Naibu Waziri, hapa tuna shule hii, tuna shule mpya hii ya msingi, lakini vile vile tuna shule mpya ya sekondari ambayo tumeijenga katika kipindi cha Mama Samia. Kwa hiyo wana Ilomba wamependelewa, mambo mengi wameyapata. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, anaupiga mwingi, au sivyo jamani? Ndio. Lakini tatu, mshukuru Mheshimiwa mbunge Dr. Tulia kwa connection zake. Huwa anasema kila siku kwamba connection zake huwa hazifeli. Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi niseme kwa Mwenyezi Mungu. Mimi huwa nashukuru sana Mwenyezi Mungu kunipa umea wakati Dr. Tulia ni mbunge. Kwa sababu napanda jahazi ambalo Dr. Tulia analiendesha. Kwa hiyo najua viongozi wangu mengi wanayafanya. Dr. Tulia ameyafanya mengi sana katika jimbo la Mbeya na nyinyi ni mashahidi. Na tutaendelea kumsemea na kumsemea.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa jina la usajili ni shule ya msingi Tonya, lakini kwa malengo ya kupitisha fedha kwa ajili ya ujenzi huu, shule hii ilipitishwa fedha yake katika shule ya msingi Songwi na ilipokea kiasi cha shilingi bilioni 538 na laki 5. Fedha ile ilikuwa kwa ajili ya kujenga vyumba vya madarasa vya mikondo miwili, elimu ya msingi madarasa 14 na elimu ya awali vyumba viwili vya mfano. Lakini hata hivyo ilikuwa kwa ajili ya ujenzi wa matundu 24 ya vyoo na pamoja na utengenezaji wa samani katika madarasa. Hata hivyo ilikuwa ni kwa ajili pia ya kutengeneza bembea kwa ajili ya watoto wa awali na kujenga kichomea taka kwa ajili ya watoto wasichana. Shule hii imetumia fedha hiyo yote na ujenzi kwa kiwango kile tulichokuwa tumeagizwa imekamilika na mpaka sasa hakuna salio lililokuwa limebakia. Ndugu Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba kuwasilisha taarifa hiyo fupi.
Dr. Tulia anatekeleza ilani kwa vitendo kwa kuhakikisha miradi hii inawafikieni. Rai yangu kwenu nyinyi viongozi mliokuwepo hapa na wananchi ambao mmejitokeza hapa, rai yangu ni kuhakikisha fedha hizi anazoleta Mheshimiwa Rais tunazisimamia vizuri. Nimejionea mapungufu machache katika majengo haya. Milango, kuna milango mmoja ni hardwood, unaofuata ni tofauti, lakini unakuta kamati ilipitisha kwamba milango hii iko sawa. Kamati ilipitisha na wamemlipa hela yote yule ambaye ameleta milango, lakini milango haina kiwango. Tuwe tuna huruma na fedha ya serikali na hatutomchekea yoyote. Narudia tena, hatutomchekea yoyote ambaye hatosimamia vizuri fedha ya umma kuhakikisha malengo yaliyokusudiwa yanafikiwa. Hatutomchekea yoyote. Hivyo basi, naomba nitoe maelekezo hapa kuhakikisha kwamba yule aliyefunga milango hii anakuja kuifungua mara moja na kuirekebisha ili tuone value for money. Haiwezekani topu ya mlango ya 360,000 inafanania na topu ya 110,000. Haiwezekani na hatuwezi kuyachekea hayo. Kwa hiyo nitoe maelekezo hayo na niwape muda wa siku 7 tayari milango hii iwe imerekebishwa na kufungwa upya tena. Tunaelewa na mwalimu? Kwa sababu milango hairidhishi kabisa na kuna watu waliopokea, si jambo jema. Kazi inafanywa nzuri na halmashauri, mkurugenzi anafanya kazi nzuri ya ubunifu kwa kushirikiana na wakubwa zake, mstahiki meya, kamati ya fedha na waheshimiwa madiwani. Sisi watendaji wetu huku chini tusiondoe jitihada hizo. Hawawezi wao kuwepo kila sehemu kila saa. Rais wetu anahangaika kutafuta fedha kwa wingi nchi nzima kuhakikisha kwamba miradi inatekelezeka. Sisi tunashindwa kusimamia milango ikafungwa mizuri, nadhani si sawa. Wala tusisubiri atoke Ndejembi Dodoma au aje Homera hapa mkuu wa mkoa au aje sijui Malisa DC, aje meya au mkurugenzi. Sisi wenyewe inatakiwa huku tujue hili si sawa na tuchukue hatua. Mimi huwa napenda kusema haipendezi mwenge unakuja ndo kiongozi wa mwenge anaona changamoto. Sisi tulikuwa wapi? Na maana tunafeli, si ndivyo jamani? Kwa hiyo dosari ndogo ndogo hizi tuzirekebishe. Lakini overall serikali imefanya kazi kubwa ya kuleta fedha hapa na fedha yenyewe mnaiona. Ndio haya ambayo tumekuja kuyaona. Viongozi wangu wa chama na serikali, haya tukayaseme kwa wananchi yaliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi.